Mtaji wa kanisa ni wenye dhambi, ni waovu, ni wale wabaya, ndio mtaji wa kanisa. Pasipo wale wabaya, wenye machukizo, waliojaa dhambi, hakuna kanisa. Manake kanisa, kusudi kubwa la Kristo anapokuwa anasema kanisa langu, manake alikuwa anatafuta wabaya ili waingie ndani ya Kristo Yesu, ndiye kanisa, ili baada ya kuingia ndani ya kanisa wabadilishwe wawe safi, wawe watakatifu. Manake baada ya hapo unakuta Yesu anasema hivi kwamba mimi nimekuja kutafuta kilichopotea, kilicho kichafu, ili nikisafishe kiwe safi. Hakuja kwa ajili ya watakatifu, hakuja kwa ajili ya wasafi, alikuja kwa ajili ya kile kichafu ili akitakase, ili akioshe. Baada ya kukiosha kiitwe safi. Ni huyu mwenye dhambi. Mtaji mkubwa wa kanisa ni mwenye dhambi, ni mvuta bangi, ni mvuta sigara, kahaba, mtu ambaye anaonekana ni mbaya, majambazi. Hao ndio mtaji wa kanisa. Wanapokuwepo ndio kunakuwepo na umuhimu wa Injili. Injili ni kwa ajili ya watu kama hawa, ili baadaye waujue uzuri wa Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na Injili si kwa Biblia inasema, kuna mahali fulani inasema hivi, sikuja kwa ajili ya wazima, nilikuja kwa ajili ya wagonjwa. Wagonjwa ni nani? Mzima ni mimi au mzima ni yule aliye mtakatifu? Bali wagonjwa ni wale wenye dhambi, wagonjwa ni wale walio wanavuta bangi, waliojikatia tamaa, wale wanaona walikufa kuliko kuishi. Hao ndio wagonjwa, wanahitaji tiba ya Kristo Yesu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.